Anasema Aisha anataka Diamond Platnumz. Eh? Aisha, umesikia Aisha? Kwani wewe unajua wanasema wewe standard zako umeweka juu sana. Na unajua hawa ni Wakenya. Wakenya wapendi mambo complicated, eh? Wakenya wanasema
Sasa Gidi, mi si nimeweka kitu gani complicated? Mbona mi niko tu mpoa safi, sijapaka makeup, niko natural, eh?
Ehe, ehe,
Niko tu msupuu jamani.
eh.
Eh, wasiniogope jamani, mimi ni yule kienyeji.
Ah, wewe ukuwe kienyeji wewe Aisha. Aisha wewe vile takuona wewe ni kienyeji kweli ama hujui maana kienyeji, eh?
Najua mimi ni kienyeji kama ile mboga ya sukuma Gidi, usiogope.
Lakini na labda nikuulize tu Aisha, wewe kama mwanadada, why do you think wanaume wanaogopa msichana ama mwanamke kama wewe?
Yeah. Mm.
Why do you think? Ni vile labda hawajiamini ama ni kwa sababu wanaona wewe ni mwanamke ambaye labda ni mrembo sana, ama unafikiri shida wa nini?
Ah, ni confidence Gidi, hawana tu confidence.
Hawana confidence.
Yeah, yani huwezi kama mwanaume kweli unajiamini, huwezi ogopa kitu chochote. You have to try, jaribu uone kama itawezekana ama haitawezekana, but usijaji tu mtu hujawahi ongea naye, umjui ni mtu aina gani. Jaribu kwanza bahati yako. Yeah.
Lakini kuna wanaume wengine huona kwamba mwanamke mrembo huwa ni mwanamke ambaye labda ako na too many demands. Ni kweli ama si kweli? Eh?
Ah, hiyo ni kweli.
Labda wataka kutengenezwe nywele, watakupelekwe sijui wapi, watakununuliwe nini.
Siku hizi Gidi, hata unaona hata mademu wa ushago siku hizi wanataka kwenda saloon, wanataka kupendeza, wanunuliwe nguo. Hakuna mwanamke ambaye hapendi kutunzwa. Na mwanaume unatakiwa kujua wajibu wako kwamba mwanamke kama unampenda kweli, umempenda, lazima umtunze. Usipomtunza watamtunza wengine, yaani kuku wataliwa manyoya Gidi.
Kuna ati kuku wataliwa nini? Kuna huyu ndugu alikuwa ameingia kwa show hapa akasema nataka mtu rika yake. Badia,
Yes, vipi?
ulisema unataka mtu rika yako. Mimi nafikiri kwamba huyu Aisha ni rika yako. Eh? Wacha kusugua shingo ndugu yangu. Confidence, confidence. Confidence.
Yeah, vipi Aisha?
Poa, mambo?
Kwa uko freshi?
Mi niko poa, sijui wewe mchumba.
Mi pia niko poa.
Oh, nice.
So vile umesikia hapo unapendeza kwa kweli. Naona unapatia watu a lot of hard time.
Eh, baby ni stiri niko single mwenzio ni stiri.
But you are looking good.
Si unajua tena hali ya hewa nayo ni shida, ni stiri.
Hali ya hewa ina affect kila mtu hata sisi huku. So mi currently niko Kenya, currently niko Kenya.
Okay, okay,
Naitwa the Euro City, Kisumu City. Hapa unajua hapa tunajua kutunza watu, Kisumu ni city ya mapenzi.
okay. Eh, we, mbona Loka anaenda Kisumu mimi leo jamani? Eh,
Kwa hiyo ukifika huku unapewa mapenzi huku, hatubahatishi,
mapenzi ni moto, mapenzi imechemka namna hii.
hatubahatishi kabisa.
Eh. Hmm. Sasa wewe unapenda mwanamke wa aina gani, Joseph?
Jambo la muhimu, jambo la kwanza ni mwanamke ambaye anajielewa, eh? Yule ambaye anajua goals zake, anajua anataka nini, yule ambaye ako goal oriented, eh?
Yeah,
Si yule ambaye atakuja ndio aanze kubahatisha na hivi hivi hivi, yule amejipanga. That is to say, lazima kidogo ako ile intellectual capacity at least, tunaweza fikiria vizuri, tunaweza saidia na mawazo.
yeah.
Namba two, akuwe mrembo, nani una fit your profile.
Hata ukinipeleka kwa wazazi, yani nakuwa tu poa, yani niko tu sawa.
Yes, unajua pia wazazi siku hizi wanaangalia urembo pia lazima. Si kama kitambo wangeangalia heshima, siku hizi urembo lazima.
Naomba nikuulize swali la mwisho. Wewe unajishughulisha na kazi gani ama biashara gani ama unafanya kitu gani?
Mimi niko kwa financial field.
Oh, okay. Kwa hiyo kwenye mambo fulani, yani mambo ni pambe, yani hatuwezi pata shida za hapa na pale. Mambo ya pesa nazungumzia kwa familia.
No, shida iko ikitumiwa vibaya, but as long as inatumiwa vizuri hakuna shida.
Wewe sija nikakuomba mimi 10 bob nanili 10,000 Kenyan shilling nikasuke alafu kani block we.
Ah, tukikuwa na good intention hawezi. Si unajua lazima vitu zina grow. So once tuna huwezi nyima unampenda, ni tabu kumnyima. Hapa Kisumu ni tabu.
Gidi, kama naenda Kisumu leo, kama nimelegea Gidi, kama niko vizuri leo, naona kijana kanivutia, iko vizuri, yani maneno yake pambe.
Ah, kwa hivyo Aisha unasema umemkubali Badia.
Yeah, naona kama leo Gidi, yani kama naona kana nachelewesha muda tu, mimi niende Kisumu labda hivi yani. Yeah.
Wow. Kwa hivyo Aisha amemkubali Badia baada ya kukaa kwa fridge kwa wiki nzima. Kwa hivyo bendera juu, peperusha bendera tafadhali. Oye, Badia.
Gidi, Gidi, Gidi.
Yeah.
Yes, wasemaje Aisha?
Kuna mstari mmoja wa mwanamuziki wetu wa Tanzania Jay Melody anakuambia kwamba hivi na kibaridi hiki niko tayari mniozeshe hata ndoa ya mkeka.
Eish. Hapo umepoteza Badia. Badia, hiyo umeelewa kweli?
Na Kiswahili nafahamu vizuri. Kiswahili ni nakielewa vizuri.
Badia, sema tu kweli jamani, umeelewa hiyo?
Kama hajaelewa eleweshwe. Yeah.
Kwa hivyo wacha nione fire kwa comment section, fire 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 fire. Weka fire kwa comment section tafadhali. Wamepatana, Badia amemkubali, yani Aisha amemkubali Badia, na hii ndio fire yetu ya kwanza kwa siku ya leo, na ningependa kumshukuru sana Aisha kwa sababu karibu uozee kwa kipindi jamani, karibu uoze hapa eh? Umekataa wanaume wengi, leo
Ningeonekana sina nyota. Gidi, ningeonekana sina nyota mimi Gidi.
umepata kijana wa Kisumu, kijana wa Kisumu City. Badia, wewe pia umejaribu bana eh? Ona vile unashika, ona vile unatingisha kichwa, umejaribu sana ndugu yangu bana eh? Sasa wajua nini? Mimi nataka nyinyi wawili muingie kwa PenziRoom. Kuna app ya PenziRoom. Aisha, sijui kama unajua naelewa, ingia hapo kwa Google Play Store, download your app ya PenziRoom. Nataka uingie mle ndani. Bwana Badia, wewe pia nataka udownload app ya PenziRoom, ingia mle ndani. Alafu mkishaingia nyinyi wawili nitawapatanisha mle ndani na mta exchange number kwa chat section, alafu baada hapo muendelee kuongea na kile ambacho mtaamua baadaye itakuwa ni nyinyi wawili. Hiyo itakuwa sawa. Kwa hivyo
Yaani sawa Gidi.
Sawa.
sasa hivi nusu ya kuonana ama nusu ya kupatana ni kupitia PenziRoom, app ya PenziRoom iko kwa Google Play Store. Kwa hivyo ningeomba tafadhali Badia download sasa hivi.